Kiumbe chochote kabla yako Muhammad kuishi sawa, kuishi milele, kuanzia Nabii Adam, manabii wote mpaka Nabii Isa wote wamekufa. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afa imitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, je, wao wataishi milele? Kumaanisha ikiwa wote wamekufa mitume na wewe Muhammad utakufa, na sisi tumeambiwa pia sisi na sisi innaka mayitun wa innahum mayitun, pia sisi iko siku moja tutakufa. Sasa tukiwa tushajua tutakufa, hiyo hakuna mtu akona shaka, ni Muislamu ni Mkristo, hiyo shaka hatuna, hakuna hata mmoja akona shaka, sote tutakufa. Sasa kama tutakufa tufanye nini? Kitu tutakachofanya sisi ni kujiandaa na safari kubwa kabisa ambayo safari tunakwenda huko mbele. Baada ya hapa mzee wetu, safari ni kubwa sana, safari ni nzito sana, ni pahali pazito sana, si pahali pa mtu kwenda kupumzika kama wanavyosema wengine. Kule hakupumziki, kupumzika duniani, wallahi huko mbele hakuna kupumzika. Uthman ibn Affan ni khalifa watatu katika Uislamu. Alikuwa yeye siku zote akisikia watu wanazungumza mambo ya pepo, wazungumza mambo ya moto, Uthman ibn Affan alikuwa halii, akisikia mambo ya moto halii, akisikia mambo ya pepo halii. Lakini alikuwa akienda akiona kaburi, Uthman ibn Affan alikuwa yualia sana, analia sana sana. Akaulizwa, kwa nini Ibn Uthman walia sana wewe? Hulii ukisikia tadhkuru aljannata fala tabki, wewe wakumbuka pepo hulii, watadhkuru nara fala tabki, moto ukitajiwa haulii, lakini ukiona kaburi mbona unalia sana Saidna Uthman? Saidna Uthman akasema, nalia kwa sababu hii. Asema, in kuntu fil jannati kuntu ma'an nas, ikiwa nitakwenda peponi kustarehe nitakuwa na watu. Wa in kuntu fin nari kuntu ma'an nasi, nikiwa pia nitaingizwa motoni nitakuwa niko na watu, tutakuwa tuko wengi. Lakini asema pahali pazito ni kwenye kaburi, nitakuwa wahdi peke yangu pweke, hapa sina mtu mwingine. Mzee wetu huyu hapa na watoto wake, na watu wanampenda sana, lakini leo kwa mapenzi yote wanayompenda, lakini wallahi watafika kwenye mlango wa kaburi, wao ndio watakuwa wa kwanza kumweka mzee wao. Na ule mzee akiwekwa pale pale, Mtume sasa ndo anasema, Uthman asema, nakumbuka Mtume akisema, asema maneno haya ndo naogopa kaburi. Asema kaburi ni nzito, kaburi ni pahali pazito sana, lakini ikiwa wewe ni mtu mwema, kaburi kwako itakuwa nyepesi na mbele kutakuwa kwepesi. Lakini ikiwa kaburini kutakuwa ni mambo mazito, basi uzito unaanza mpaka kwenda mbele. Ndio Saidina Uthman alikuwa akilia. Kwa hivyo mzee wetu watu wanampenda sana, watu wanalia, watu wanamlilia, lakini huenda inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwa dhanna zetu njema iwe mzee wetu yeye halii leo. Kama mshairi anavyosema, anasema waladatka ummuka ya ibna adama bakian, mwanadamu ulizaliwa na mamako ukilia. Wanasu haulaka yadhakuna, watu wanacheka tena surura, watu wako kando wanacheka wanafurahi mtoto akizaliwa. Mtoto analia tena, asipolia mtoto mpaka apigwe alie, ndio watu wafurahi. Akitoa sauti akilia, watu wanafurahi, mtoto huyu yuko hai, wanafurahia. Lakini sasa mshairi akwambia fa'amal li nafsika, basi tenda kwa ajili ya nafsi yako. Idha bakau, watu watakapokuwa siku wanalia, anta dhahikan masurura, wewe uwe wacheka ukifurahi. Sisi saa hizi twalia hapa, iwe mzee wetu iwacheka. Na kulingana na tarikhi ya mzee, mimi nilikuwa namjua mzee, hata ndo nikasema lazima nije huyu mzee kulingana na historia yake. Wallahi dhanna zetu na Mwenyezi Mungu asizipeleke kinyume, dhanna zetu ni mzee mwema huyu. Katika kazi alizokuwa amezishika ni kazi za dini, ameutumikia umri wake wote, ameutumikia katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuliobakia na sisi kesho kesho kutwa tutakufa. Kwa hivyo tukae tufie katika ibada. Fanya bidii ndugu Muislamu, ukifa hapa wallahi, ikiwa wewe kwa Mwenyezi Mungu umetenda yanayofaa, wallahi hapa mambo yanakuwa ni rahisi sana. Lakini ikiwa ndugu yangu, ikiwa tutakufa hatuswali, hatufanyi ibada, wallahi hapa ni pazito sana. Na hiki kifo si cha mzee peke yake, vijana, watoto. Kama kuna kitu kimetusawazisha katika utajiri hatuko sawa, katika elimu hatuko sawa, lakini katika mauti sote tuko sawa. Mauti hayabagui, hayachagui. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sitaki kutawilisha kuzungumza, ya kuzungumza ni mengi, na mzee wetu huyu hapa leo waenda insha Allah.
Kitu sisi ambacho twaweza kusema kama alivyosema ile hadithi iliposomwa, asema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema amuombea. Huyu ni mzee wetu, sisi ni watoto wake pia, sisi si watoto wake wa kuwazaa tu peke yake, kwa sababu Mtume amesema waladin, mtoto, hakusema ibn. Ibni ni mtoto wa kuzaliwa. Mtu yote anaweza sema huyu ni mtoto wangu, lakini uweza sema hadha waladi, huyu ni mtoto wangu, lakini huwezi kusema hadha ibni, huyu ni mwanangu huyu, huwezi. Sasa sisi pia ni watoto wa mzee. Insha Allah kitu sisi tutabakia nacho ni kumwombea mzee, Mwenyezi Mungu amjalie safari yake iwe nyepesi. Mwenyezi Mungu insha Allah amjalie kitabu chake apewe kwa mkono wa kulia, na Mwenyezi Mungu yale yote aliteleza Mwenyezi Mungu ayasamehe. Na kwa hiyo tatia fatha insha Allah. Ustadhi wangu na mimi Juma ameniweka ni mwalimu wangu, na mimi ni mwalimu wake, na mimi.